Wa Tanzania, ndugu watazamaji wa Saadat TV Online, leo tuko hapa Saadat TV Online. Kuna mama yetu hapa leo tunataka kumhoji japo maswali mawili matatu, ana shida zake. Karibu mwanamama, useme na Watanzania waweze kukupa chochote, uweze kuwaelezea kile ambacho kinakusibu. Watanzania ni wakarimu sana, waweze kusaidia. Mwanamama, habari za leo?
Nzuri.
Shikamoo mama yangu.
Marahaba.
Vipi hali yako?
Nzuri tu.
Vipi leo naona umefika hapa Saadat TV Online. Kuna habari gani leo unataka kutuletea mwanamama?
Nataka niwaeleze Watanzania kwa yaliyonikuta.
Oh, mnasikia mama anasema leo anataka kuwaeleza Watanzania kwa habari iliyomkuta. Sijui ni habari gani, twende tumsikilize mwanamama. Mwanamama, hebu tueleze kwa kifupi ama kwa kirefu kuhusiana na habari yako uliyoileta hapa Saadat TV Online.
Mimi mwezi wa 12 tarehe 5.
Ndio.
Tarehe 4.
Ndio.
Mwezi wa 12 usiku nilifiwa na mume wangu.
Ndio.
Tarehe 5 Ijumaa tukazika. Nikakaa 40 ikaisha.
Ndio.
Nikaenda nyumbani mara moja.
Ndio.
Ili kupoteza angalau mawazo.
Ndio.
Nimefunga nyumba yangu vizuri, ni nyumba ya familia lakini nina vyumba viwili na sebule.
Ndio.
Ambayo ni nyumba ya familia.
Ndio.
Nimeacha mtu wa kulala. Nilivyoondoka tu siku ya pili, shemeji yangu ambayo ni kaka mume wangu.
Ndio.
Akavunja mlango.
Ndio.
Wa nje, Akavunja mlango wa chumbani kwangu.
Ndio. Ndio.
Nyumba ilikuwa ni kweli imebomoka bomoka, haina floor.
Ndio.
Akaweka floor na wakati msiba bado mbichi kabisa.
Ndio.
Hata eda sijamaliza bado.
Ndio.
Akatengeneza ndani humo.
Ndio.
Akaweka wapangaji.
Ndio.
Mimi nilivyokaa wiki kule ninarudi sasa, ikabidi kutokana na usafiri nimekuja pale usiku. Kufika pale saa 3:30 kuna watu ndani, sina pa kwenda.
Ndio.
Ni usiku. Ikabidi nikalala nje.
Ndio.
Nimekaa mimi nje siku tatu.
Umekaa nje siku tatu?
Siku tatu nimekaa nje.
Kwa nini umekaa nje siku tatu?
Nimeenda kituo cha polisi siku ya Jumamosi.
Kituo gani umeenda?
Maturubai.
Maturubai.
Kwa sababu mimi nimefika pale Ijumaa.
Ndio.
Kufika wakaniambia kesho haiwezekani, atakuja Jumatatu. Akapigiwa simu tuende Jumatatu tarehe saa 4.
Huyo nani wako?
Shemeji yangu.
Shemeji yako. Yaani mdogo wake au kaka yake?
Kaka yake.
Kaka yake na marehemu.
Akapigiwa simu mje kesho saa 4. Yeye hajaja saa 4. Na mimi nimeenda pale polisi saa 3:30. Sina hata mia mfukoni. Na sijala kitu. Tangia nile chakula cha kwenye basi. Nimelala na njaa, nimeshinda na njaa. Namsubiri yeye mpaka saa 9 hajaja pale polisi. Mkuu wa kituo ananiambia mpigie simu. Kila nikimpigia simu anasema anakuja. Mwisho akanionea huruma akaniambia ondoka nyumbani. Mimi naondoka nyumbani, hata hela ya maji sina. Nikaondoka nyumbani. Nyumbani ambayo ni kwa mtu tu jirani amenisevu. Kwa hiyo nimefika pale ninakutana nao njiani wanaenda, ikabidi mimi kwa hasira nikarudi tu. Kufika kule, kufika nyumbani ananipigia simu yule mama ambaye wa baraza, ananiambia mwenzako amekuja hapa tumeamaliza. Mimi kwa hasira nikarudi tena kule kule.
Yaani wamemaliza vipi? Yaani sijafahamu, yaani wamemaliza vipi?
Sijui sasa.
Anayekuambia wamemaliza ni wakina nani?
Ni wale wa mama wa baraza.
Wanakuambia tumeshamaliza na mwenzako.
Tushamaliza.
Yaani huyo shemeji mtu wameshamaliza na baraza.
Wameshamaliza.
Hao ni baraza la suluhishi.
Nikamwambia mtamalizaje na mtu?
Baraza la jamii.
Na mtu yeye ameambiwa
wewe haupo, wenyewe wameshamaliza.
Wao washamaliza.
Baraza hilo liko wapi?
Hapo hapo Maturubai.
Lipo Maturubai.
Kwa hiyo nikarudi nikasema hapa ngoja nirudi kule kule, nikarudi kule kule. Kufika wakaniambia sisi hatuna muda tena, ingia kwa mkuu wa kituo tena. Nikaingia kwa mkuu wa kituo. Fika mkuu wa kituo yupo msaidizi wake. Akaniambia basi mtakuja kesho tena Jumanne. Ikabidi Jumanne twende. Jumanne akaambiwa ujitahidi ufike kwa wakati. Akaja saa 6. Mimi nimefika pale saa 3:30.
Tukaingia. Tulivyoingia anachoongea hakijulikani. Mkuu wa kituo kabla hawajaja alinielewa vizuri tu, na walivyokuja akasema huyu mama anayoongea kama ni kweli mmeyafanya, kwa kweli sio vizuri mlichokifanya. Lakini nashangaa ghafla tu aligeuka akaniambia nenda na shemeji yako atakupa sehemu ya kukaa.
Anayekwambia nenda na shemeji yako ni nani?
Ni mkuu wa kituo.
Mkuu wa kituo. Anakwambia nenda na shemeji yako utapewa sehemu pa kukaa.
Utapewa sehemu.
Lakini ile nyumba ilikuwa umejenga wewe na mume ama ulimkuta mume ndo anayo hiyo
Ile nyumba imejengwa mimi nipo, lakini ni nyumba ya familia.
nyumba ya familia?
Maana tulikuwa tunaishi nyumba ya familia Msasani.
Ndio.
Ikauzwa nyumba ya familia. Mimi bado nipo, maana huyu bwana nimeishi naye siku nyingi, miaka 18. Tukaja pale alinioa kwa ndoa.
Alikuoa?
Tukaja pale tukakaa tena nyumba ya familia. Lakini katika kutafuta tafuta, japo maisha ni magumu, mimi nilimkuta na kiwanja lakini hajajenga.
Ndio. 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 Ndio.
Tukajitahidi tukajenga vyumba viwili.
Ndio.
Mimi nikasema huyu angeniambia tu nikatoa vitu vyangu nikapeleka kule kwenye nyumba yangu kuliko kunitupia vitu vyangu nje.
Ndio.
Na vitu vimeharibika mpaka sasa hivi ninavyoongea vitu vimeharibika haribika. Hakuna hata kitu nilichochukua katika kwenye hiyo nyumba.
Kwa hiyo katika hiyo nyumba umefukuzwa.
Yani amenifukuza kiufupi.
Hiyo nyumba ilikuwa mnaishi pamoja na shemeji yako?
Hiyo nyumba shemeji alikuwa haishi hapo. Yeye alikuwa ni mimi nilikuwa naishi mimi na mume wangu na wifi yangu na nini na shemeji yangu tena mwingine.
Nyinyi ilikuwa mnaishi wangapi katika hiyo nyumba? Ndio. Mwingine. Si yule alio okay.
Sio huyo. Huyo shemeji yangu mwingine naye kafukuzwa. Na wifi yangu naye kaondoka kwenye nyumba yake, hata milango bado hajamaliza.
Ndio. Kwa hiyo nyumba ni ya ilijengwa nyumba ya familia. Si kwamba ya marehemu na wewe,
Kwa sababu ilijengwa ni nyumba ya familia.
ya familia. Kwa zile pesa ambazo uliuzwa kule Msasani ukajengwa nyumba tena ya familia.
Kwa ya familia.
Si nyumba ya mume wako.
Sio nyumba ya mume wangu.
Lakini sasa wewe umetolewa katika ile nyumba ya familia na umetoka kabla ya eda yako.
Nimetoka kabla ya eda.
Subhanallah.
Hata eda haijamaliza hata miezi miwili bado.
Jamani, jamani wa Tanzania, msikilizeni mama anavyozungumza. Hivi unawezaje kumfukuza mtu aliyofiwa na mume? Hivi dini ya Kikristo ya Kiislamu inaweza kumfukuza yani au kijamii unaweza kumfukuza mtu aliyofiwa na mume kweli? Unajua kufiwa, wallahi kufiwa kugumu, kunauma kwa kweli, kufiwa kunauma. Unamfukuza mama kama huyu, alafu mama una watoto wangapi?
Nimezaa naye mtoto mmoja.
Mtoto mmoja, wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Mtoto wako anaitwa nani?
Bado ana Mbaraka, anasoma la 6.
Anaitwa Mbaraka nani?
Mbaraka Rwanda.
Mbaraka Rwanda. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Na miaka 13. Anasoma?
Ndiyo anasoma la 6.
Anasoma. Anasoma la sita. Mtizama jamani.
Natoka hapo hajajua mtoto anakula nini, anaishi vipi, na mimi naishi vipi mpaka sasa hivi.
Mama, nikuulize swali kidogo, twende taratibu. Mama, wewe una watoto wangapi kiujumla?
Mimi nina mtoto mwingine ambaye niliolewaga ndoa ya kwanza.
Uliolewa ndoa ya kwanza ukapata mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Ana umri gani?
Ana miaka 24. Na huyo baba ndiye aliyemlea tangia ana miaka 7.
Ana miaka 24. Hajaolewa?
Hajaolewa bado.
Na unaishi naye?
Ndio.
Na wakati mzee anafariki pia amekuacha ukiwa na huyo binti wako wa miaka 24.
Ndio nikiwa naye. Ndio.
Ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, nimebadilika, naongea sauti yangu imekuwa ndogo kwa sababu ya mama. Inauma, inauma kwa kweli, inauma. Mtu kafiwa, mtu kafiwa, unamfukuza hajamaliza eda, badala ya kumwandalia mazingira na kumplizi please, naomba hivi 1 2 3, amewazalia ukoo wenu, kawazalia mtoto wa kiume. Kesho yule mtoto anakuwa. Mama, huyo mtoto si anakuwa, si anasoma?
Ndio. Ndio.
Leo hii mtoto kawa tajiri, atakuja kuwajua kweli wale wanandugu wale?
Sijui.
Msiseme mwandishi wa habari mimi ni mbaya, nazungumza uhalisia. Mama yake anafukuzwa, yule mtoto anaona akiwa mdogo, amekuwa tajiri sasa. Hivi atakuja kuwajali wale baba wadogo wale kaka zake na baba yake na marehemu? Atawajali kweli? Hapana. Kama mimi siwezi kukubali. Kama mimi siwezi kukubali. Kwa kweli mwanamama anastahiki kusaidiwa na Watanzania. Na sisi Watanzania tunapaswa kumsikiliza sana mwanamama tupate kumsaidia. Kwa kweli inasikitisha. Kweli inasikitisha. Mimi kwa kweli mimi ni Mtanzania original. Yaani si wa kupepesa. Yaani ukifanya ile kopi ukipepesa hivi unakutana na Mtanzania halisi kama mimi. Siwezi kukubali swala kama hili. Naomba Watanzania tuungane kwa pamoja. Huyu mwanamama tupate kumsaidia. Mimi sifurahiwi na kitendo mjane huyu na mtoto wake. Alikuwa na binti. Huyo binti amelelewa pia na marehemu. Uone kwamba marehemu alikuwa na moyo msafi. Kaka zake, kwa nini mna moyo mbaya nyinyi? Mnamnyanyasa mwanamama kama huyu. Kweli yule mwanamama ameolewa akaenda kawazalia kidume. Kile kidume kimekuwa leo kimekuwa tajiri. Kweli mwanamama huyu yule kidume yule atakuja kuwasaidia kweli kaka zake na marehemu? Mimi namuombea hata yule mtoto asije kuwasaidia hawa, kwa sababu mafedhuli. Samahani ninasema hivyo, mimi ndio maana nikasema ninaubeba uzalendo wa kuongea hivyo. Kwa kweli mwanamama pole sana.
Asante.
Pole sana mwanamama, pole sana. Tunaomba ndugu zangu, mimi nitatoa namba ya simu hapa, namba ambaye mnaweza mkamsaidia mwanamama huyu labda kwa namna nyingine ili aweze kupata msaada. Na hapa kwenye hichi kituo cha Saadat TV Online, huyu mwanamama akahifadhiwa hapa baada ya kukimbia kukimbia kule na majanga janga kule. Saadat TV Online, Almarkaz Swalihina Foundation imeona bora iweze kumfadhili mwanamama huyu akae hapa kwa muda. Lakini kama mnaweza kumsaidia watazamaji wa Tanzania, msaidieni mwanamama huyu ili apate msaada wa kuweza kuendesha maisha yake. Pengine mwanamama wa Tanzania, unaweza ukawaambia nini pale ili waweze kukupa msaada? Unaweza ukafanya shughuli gani kama watakutumia chochote kitu, unaweza ukafanya biashara gani ili Watanzania waweze kukusaidia?
Biashara yoyote naweza kufanya, hata hivyo nguo sina, nguo zangu zote wamezichukua, sijui wamechoma moto. Nilitoka na nguo niliyopata.
Mwanamama ananiliza na mimi nalia. Mwanamama ananiliza na mimi nalia. Nyi Watanzania hamlii kuhusu huyu mama? Hebu naomba nitoe hii namba, msaidieni mwanamama mwenye nguo, mwenye pesa. Mwanamama astirike, apate hata kupangisha mahali, asizidi kukaa hapa. Mwanamama kama huyu jamani, msaidieni. Akitoka eda hapa atoke na yeye akapange akakae kule, msaidieni afanye na biashara, hata auze samaki. Namba nataja namba hii hapa ni 14. Namba hii nahisi ni Almarkaz Swalihina Islamic. Almarkaz Swalihina Islamic Foundation. Hii namba nahisi inafika moja kwa moja kwenye kituo cha Almarkaz Swalihina Foundation. Namba hii ni 16 42 38 62 mwisho ni 3. Narudia tena 16 42 38 623. 16 42 38 623. Namba hii mnaweza kumtumia chochote. Namba hii bila shaka ni namba ya pesa hii. Mnaweza kumrushia chochote mwanamama huyu apate japo pesa za kununua nguo, za kujikimu, za kula na yeye na binti yake. Binti yake hajaolewa na miaka 24. Na huyu mtoto mdogo ana miaka 13 yuko shule, anaitwa Mbaraka. Sasa tunaomba msaidieni mwanamama huyu aweze kuenda kupangisha, akae na binti yake na aweze kufanya biashara ndogo ndogo. Tunaomba msaada wa kumsaidia mwanamama huyu. Mimi nimekuja hapa kama mtangazaji wa Saadat TV Online, nimekuja kumhoji mwanamama huyu. Mwanamama huyu anahitaji msaada kwenu nyinyi. Asanteni sana kwa ushirikiano kutazama Saadat TV Online. Mkipata namba hii mpe na mwingine.
Fanya msaada mwanamama huyu aweze kupata msaada. Asanteni sana. Hii ni Saadat TV Online. Mimi ni Isa Ibn Jumaa. Shukran, jazakallahu khaira. Mashallah. Asante.